Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Leo ni siku nyingine ambayo tunawaletea kipindi chetu ambacho tunakifanya karibu kila wiki. Kipindi hiki ni cha kuchambua maandiko. Hapa tuko ndani ya Bombolulu Beroya. Kwa majina yangu ni Mchungaji Charles Opondo Ongoro na niko na wenzangu hapa ambao tumeketi pamoja. Ninaenda kufundisha kidogo, alafu kisha watauliza maswali yao. Hii ni kwa ajili ya manufaa ya wote walio ndani na hata walio nje. Leo tutazungumzia kuhusu moyo. Moyo ambayo inaonekana na kuna roho, lakini hizi vitu zinafanya kazi pamoja. Leo nataka kusema hivi, ukitenda mema kama mwanadamu unajitendea mwenyewe, na ukitenda mabaya pia unajitendea wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni tuwe na roho safi, tuwe na moyo safi, ili katika maisha tunayoishi tusikwaze watu, nasi tusikwazwe, tukadumu katika imani. Ningependa tusomewe kitabu kimoja ambayo ni Waefeso 2:19, alafu tuendelee. Waefeso 2:19.
Waefeso 2:19 nasema hivi: basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji,
Ndiyo. Ehe. Ehe. Tangu sasa nyinyi si wageni wala wapitaji,
bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
watu wa nyumbani mwake Mungu.
Mpendwa, mahali popote ulipo katika ufalme wa Yesu, katika kusanyiko lolote ulipo, wewe si mgeni tena. Wakati ule ulipookoka ulifanyika kuwa mwenyeji na mshirika wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo chochote unachotenda, tenda kwa wema wa Mungu. Usitende jambo ukiogopa kwamba mimi sifai kutenda hili, lakini wokovu wako umekupa kibali cha kutenda yote yaliyo mema. Ninazungumzia moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu umebeba uchafu mwingi sana, na huu moyo wa mwanadamu ambaye ndiyo roho imebeba mazuri mengi sana. Sasa inategemea wewe unatenda nini. Ukitenda mema utalipwa mema, ukitenda mabaya utalipwa mabaya. Hebu soma Methali 4:23. Moyo wa mwanadamu.
Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Ndiyo, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mpendwa, chochote unachofanya, hata mdomo wako unapoongea, angalia ni nini unaongea, kwa sababu ukiongea machafu, ukiongea makwazo, ni mshahara wako utakuwa ni mbaya. Lakini ukiongea mema na kuunganisha, Yesu Kristo atazidi kukubariki. Ninajua wengi mnasikiza fundisho hili. Duniani kuna watu wana roho mbaya, kuna watu wanajibu wenzao vibaya, kuna watu wanasengenya wenzao, kuna watu wanatega wenzao. Hiyo yote inatoka moyoni. Lakini ukiwa na moyo safi, utakuwa unawaza mema, jinsi ya kusaidia wengine, jinsi ya kumtumikia Yesu na kuwa wazi na watu wote. Nawapa mfano huu kidogo ya kwamba kama mama ama mzee, unaweza kuangalia mwanamke au mwanamume ukasema huyu mwanamume au mwanamke ningempata mimi ningeishi maisha mazuri sana. Lakini unaona hivyo ama unafikiria hivyo kwa sababu hukai naye. Ukipewa huyo mtu kwa dakika 5 utaruka na dirishani, kwa sababu moyo wake hujui uko vipi. Usitamani kingine, bali katika roho yako ichague kilicho kizuri ili ukatembee ukiwa mwema. Hebu nisomee hapo Wakolosai 3:23, Wakolosai 3:23 na 24.
Wakolosai 3:23 nasema, lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo
Ehe. Ndiyo. Ehe. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo,
kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu.
24 Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi,
Ehe. Ehe. Mkijua ya kwamba mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi,
mnamtumikia Bwana Kristo.
mnamtumikia Bwana Kristo. Lolote ufanyalo wewe mwenzangu hapo ulipo, na mimi nikiwa hapa na hawa wenzangu, lolote tunalolifanya tulifanye kwa moyo, kana kwamba ni kwa Kristo, si kwa mwanadamu. Kwa sababu watu wengi wanapenda kufanya vitu ili waonekane na wanadamu, lakini ukweli ni kwamba fanya kitu Kristo akuone.
Mwanadamu hata akikuona hana mbingu ya kukupeleka, atakusifu hapa na itaisha hapa. Lakini fanya kwa moyo mmoja, ukijua ujira wa hapa duniani haufai, bali utalipwa ujira ulio mkuu na Kristo ambao ni uzima wa milele. Kwa hiyo ukitia mkono wako kuhubiri, hubiri kwa moyo. Ukitia mkono wako kutumikia Yesu, tumika kwa moyo. Lakini kuna watu wanatumika huku wanatumika nusu vizuri, huku nusu wanaharibu mambo ya Yesu. Hata wengine ni wasengenyaji kwenye kusanyiko, wengine wanavunja makusanyiko. Hiyo haitoki katika roho iliyo safi. Kwa hiyo linda sana moyo wako, na unapomtendea Bwana kazi, mtendee yaliyo mema. Kuna jambo nataka nikwambie kama mpendwa unisikize, ya kwamba kuna umri ukifika, sio umri tena wa kusikiza kwamba fulani anafanya nini na fulani anasema nini. Hapana, umri huo ukifika ni umri wa kuangalia familia yako na kumtumikia Yesu. Lakini unapata watu wazima na umri mkubwa na wameokoka, lakini bado wanafuatilia fulani amesema nini, fulani amefanya nini, fulani ameongea nini. Hiyo ni moyo ambayo ni mchafu. Moyo wako kuwa mchafu, utataka kujua mambo ya watu na vile wanavyoishi katika manyumba. Lakini umri ukifika, umri huo ni upi? Umri huo ni wakati ule ulimpokea Yesu. Ukimpokea Yesu, umefika kwa umri wa kutoangalia fulani amesema nini, fulani amekula nini, fulani amevaa nini. Wewe sasa umri wako ni kutenda mema kwa moyo, ili utengeze uzima na Yesu Kristo na uangalie familia yako. Ninajua wengi mnasikiza ujumbe huu. Kama wewe ulikuwa na moyo mchafu, kama ulikuwa upendi watu, kama ulikuwa mtu wa vita, wivu na chuki, badilisha ili moyo wako utende mema, maana ndani ya moyo ndipo penye chemichemi ya uzima, kama tunavyoambiwa katika Methali 4:24 ya kwamba hapo ndani ya moyo ndio kwenye chemichemi ya uzima. Tengeza mema ukavune mema. Nisomee Methali 10:20. Methali 10:20 ni ujumbe tu mfupi, na ninajua ukibadilisha ama ukibadilika, moyo wako ama roho yako itakuwa safi na utatenda mema katika ufalme wa Baba Yesu Kristo. Soma Methali.
Methali 10:20 nasema, ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule,
Ehe. Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule, moyo wa mtu mbaya haufai kitu.
moyo wa mtu mbaya haufai kitu.
Moyo wa mtu mbaya haufai kitu, lakini ulimi teule ni kama fedha. Je, unaongea nini? Unaunganisha watu, unatawanya watu. Yesu anasema aliye pamoja nawe huunganisha wala hatapanyi. Lakini sasa sisi tunasema tumeokoka, lakini ndani ya roho zetu bado tuna mishale. Angalia ndani ya roho yako, kama kuna uchafu, tafadhali tengeneza na Baba, maana ukiwa na roho chafu ulimi wako utakuwa mbaya, lakini ukiwa na roho safi ulimi wako utakuwa fedha teule. Ninajua wengi mnapata ujumbe huu na mambo haya mnayapitia hata katika makusanyiko, na hata pia umewahi kukwazwa na mpendwa kwa ajili ya mambo kama haya. Leo ninakufunza mpendwa, kuwa na moyo safi, kuwa na roho safi, na Yesu atakubariki zaidi na zaidi. Waibrania 12:14. Moyo safi. Moyo safi ni fedha teule. Kile utakachotoa katika ulimi wako utakuwa msafi. Katika kusanyiko utakuwa unajenga wala hubomoi. Na hata manyumbani, hata majirani, hata marafiki utakuwa unatengeneza.
Waebrania 12:14 nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Twende mtumishi. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao
na huo utakatifu ambamo hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Yaani usipokuwa na moyo safi, usipokuwa na amani na watu, tena na kufunza usibague. Kuna watu wanasema mimi naheshimu waliookoka peke yake, majirani wasiookoka unawadharau. Hujui kesho ataokoka awe hata zaidi yako. Anayejua mteule ni Kristo. Heshimu kila mtu, tafuta amani na kila mtu, moyo wako uwe msafi. Watu wawe wakiongea mema kukuhusu. Hata ukipita watu wanasema mzee fulani ameokoka, kwa matendo yako na hata kwa ulimi wako, maneno unayotamka. Ndipo nikasema mara nyingi ya kwamba tembea na muuza marashi nawe utanuka marashi, lakini tembea na mnuka mavi nawe utanuka mavi. Je, unaochangamana nao ni kina nani? Wana moyo safi?
Je, wanamtumikia Bwana katika roho na kweli? Jiulize maswali haya na uangalie mienendo safi, nawe utabarikiwa zaidi na zaidi. Ninaacha nafasi kwa maswali kulingana na huo ujumbe. Ninajua tumefika mbali na Yesu Kristo atatubariki. Karibuni kama kuna ndugu ana swali, tusonge na hapo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mtumishi umetufundisha kuhusu moyo mchafu na roho safi.
Ndiyo.
Kuna ndugu wawili, mmoja alikuwa anaitwa Kaini na mwingine ni Abili.
Ehe.
Tunaona pale katika matoleo walitoa, lakini huyu mmoja Abili alimuinukia ndugu yake, Kaini alimuinukia ndugu yake Abili akamuua.
Mhm. Yes. Ehe.
Hapo tunaona maandiko yanatufundisha ni kwa sababu ya matoleo.
Eh.
Swali langu ni hivi, hiyo roho ilikuwa katika ndugu huyo Kaini, roho hiyo ilikuwa ni roho nzuri ama ilikuwa ni roho chafu?
Mm. Ehe. Amina.
Na siku ya leo hiyo roho inaweza kuwa pia inatembea makanisani kisiri kwa kuvunja wengine pia moyo kwa ajili ya kutoa, kwa sababu tunaona pia maandiko yakitufundisha lazima tupatilizie tujue kwamba hiyo roho pia ipo ama iliishia wakati huo.
Mhm. Mm. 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 Amina. Asante sana ndugu Joseph Mwinde. Hiyo roho ilikuwa roho chafu, kwa sababu hata ukiangalia mwisho wake alimuua ndugu yake kwa ajili ya sadaka ya Habili kutakabariwa na Bwana. Kwa hiyo hiyo roho ilikuwa chafu, na hiyo roho bado inatembea mpaka sasa katika makusanyiko. Ukifika katika makusanyiko, kuna watu wanapenda kujitolea ama kutoa mali zao kwa ajili ya Bwana, na kuna wengine hawapendi. Sasa hao wengine wanapanda hiyo roho kwa wengine, lakini nakufunza hivi ndugu Josefu, uokovu ni wako. Angalia kati yako wewe na Yesu, utengeze naye. Uokovu si ushabiki wa mpira kwamba mtu atakuletea maneno tufanye hivi tufanye hivi, kama vile twende tukaangalia Arsenal na Manchester. Hapana, uokovu ni uamuzi wako kwamba nampenda Yesu, namtolea kile nilicho nacho. Lakini yamkini duniani siku za leo wanadamu wengi wanapenda kusikiza maoni. Mtu anakwambia usitoe. Hebu turudi kwa Biblia, ni andiko gani ambalo linamwambia mtu asitoe sadaka ama asimtolee Mungu? Ukiangalia Mathayo 8 mstari wa 4, Yesu anamwambia yule jamaa aliyeponywa ukoma ya kwamba enenda kwa kuhani ukaitoe sadaka yako kama ilivyo sheria ya Musa. Na yule mtu kweli anaenda anatoa sadaka yake kama shukrani. Kuna wale wenye ukoma, wale wenye ukoma 10, mmoja tu ndiye aliyerudi kushukuru, wale wengine walienda, wale walioenda hawakupona, aliyepona ni yule aliyerudi. Kwa hiyo hata sasa hivi kuna hiyo roho watu wanapandiana kwamba usitoe, lakini nakwambia leo usipotoa hutabarikiwa. Sio kwamba tunamuhonga Mungu, lakini tunashukuru kwa ajili ya mema na roho yetu safi kwa kutubariki, tunatoa kwa ajili yake. Kwa hiyo mtumishi, hiyo roho iko na watu wanakufa roho kwa ajili ya kukataa ama kusikiza maoni ya wengine na kukataa kujitolea kwa mali zao. Biblia inasema tumtumikie Bwana hata kwa mali zetu. Karibu, karibu, kuna ndugu, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ninauliza hivi, mchungaji anaweza kuwa akiombea wagonjwa wanapona, na huku ndani ya moyo wake ana roho ya hila?
Mm. Mm. Mm-hmm. Amina. Karibu sana mtumishi. Dada Elena, nataka uelewe kitu kimoja ya kwamba sisi wanadamu tulio chini ya jua, Mungu anaweza kumtumia hata mtu ambaye hajaokoka. Anakutumia kisha anakuacha. Si ni sawa? Hata yule mtu ambaye hajaokoka pale anaweza ota ndoto ya kweli na ikawa ni kweli kabisa, lakini ametumika kwa wakati huo. Okay, mchungaji ama mtumishi yoyote anaweza kukuombea, lakini yeye mwenyewe ana matatizo yake na ukapona kwa sababu ametaja jina la nani? Jina la Yesu. Sasa huyo Yesu ndiye atakuponya, sio mchungaji anayekuponya. Ila sote, hata sisi wachungaji, tunaomba ili Yesu aturehemu, atupatie moyo safi. Hatusikatai kwamba mtu anaweza kukuombea na ana roho chafu, iko anaweza kukuombea, lakini kwa vile amelitaja jina la Bwana, itatendeka kwa ajili ya jina la Bwana, ili jina la Bwana Yesu lisitukanwe. Si ni sawa? Lakini mara nyingi sana huwa ninasema watumishi wengi wanaoelewa na wana hekima ya Yesu Kristo, mtu kabla aingie kwa ibada ama mchungaji kabla aingie kwa ibada ama mtu yeyote, Huwa anatubu kwanza. Si unaona hapa asubuhi tuko na ibada ya utakaso na tunatubu dhambi zetu. Sasa ukitubu unabaki kuwa safi. Sasa unaombea mtu ukiwa safi. Lakini kama hukutubu pia inaweza tendeka mtu akapona, lakini ndani yako bado kuna uzito. Lakini mara nyingi tutubu kabla tujaingia katika shughuli za kumshukuru Kristo ama kuombea mtu. Sijui kama umepata kitu.
Nimepata kitu.
Kuna mwingine? Kuna mtu ana jambo?
Amina. Niko na swali mchungaji.
Amina. Mm.
Umetufundisha kuhusu roho safi na roho mchafu.
Mhm.
Sasa niko na swali katika kitabu kimoja Agano la Kale kwamba kuna yule mfalme alikuwa mfalme Sauli, na alipokuwa amefanya makosa na ameondokewa na ule ufalme, pale tunaambiwa kwamba roho mchafu kutoka kwa Mungu akamwingia.
Mm. Ehe. Mm. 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 Mhm.
Sasa tueleze huyu roho mchafu ambaye anatoka kwa Mungu, yani inakuwaje kuwaje?
Mm. Mm. Amina mtumishi, asante kwa swali lako, ni swali zuri sana. Nataka nikufunze hivi. Wakati umeokoka, umefunikwa na uvuli wa Kristo na uko na utakatifu wa Kristo, si ni sawa? Lakini wakati utakapotenda dhambi, yule Roho wa Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu atakuondoka. Sasa roho mchafu atapata nafasi ya kuingia. Ndiyo maana inasemekana roho mchafu kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu alimwacha Sauli. Kumwacha kwake ndio ruhusa ya roho mchafu kuingia. Hata wewe saa hii Roho Mtakatifu akikuacha, yule roho mchafu ni kama amepewa ruhusa sasa aingie. Lakini roho msafi akiwa juu yako unalindwa. Tuko katika ulinzi wa Bwana. Sijui kama hapo umeelewa. Ukiondokewa na roho msafi ama Roho Mtakatifu, roho mchafu anapata nafasi, na ile ni kana kwamba Mungu amemruhusu sasa akutendee kile ambacho anaweza kutenda, kwa sababu roho ambaye alikuwa anakulinda, si tunaambiwa Roho Mtakatifu ni mlinzi. Sasa wakati anakulinda hakuna chochote ambacho ni kichafu kinaweza kukuingia na kikakudhuru. Kikiingia ukitubu kinaondoka. Lakini Sauli alikuwa ashatolewa utukufu wake, hakuwa na utukufu tena, na ndipo roho mchafu akapata nafasi ya kumuingia. Nafikiri hapo unaelewa. Na tena nikifafanua zaidi ni kwamba roho mchafu ni shetani, na shetani aliumbwa na Yesu, na shetani bado anaenda kuomba ruhusa kwamba wacha nimjaribu huyu. Kwa hivyo akienda kuomba ruhusa anaweza kuruhusiwa kama Yesu anataka upitie hilo jaribu, mfano wa Ayubu. Sijui kama umeelewa. Amina. Nafikiri tuko sawa. Kuna mtu labda anakuongezea changizo, unaweza changia tu tukiwa tunamaliza.
Msifu Yesu.
Amina.
Na kuongezea tu ni andiko kutoka kwa kitabu cha Mathayo mstari wake ni wa 8.
Mm. Mm.
Mathayo 5 mstari wake ni wa 8.
Mhm.
Nasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Ehe. Jieleze mtumishi, andiko safi kabisa hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba andiko linasema kama vile tumekwisha kutangulia kwamba kuna moyo safi na kuna wale ambao wana moyo mchafu.
Mm.
Kwa hivyo ukiwa na moyo mchafu ni kwamba shetani anakutawala, na mahali ambapo shetani anakutawala basi hao Mungu hawezi kuwa pamoja nawe.
Mm.
Kwa hivyo walio na moyo safi ndio watakaomuona Mungu.
Mm. Mm.
Amen.
Amina. Nafikiri tumeenda sawa. Namshukuru sana Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutulinda hadi masaa haya. Ningependa kusema ya kwamba mara nyingi tujitahidi kama watumishi tutende mema ili katika maisha tunayoishi tuishi vyema. Asanteni kwa kipindi cha leo. Yesu Kristo awalinde na awabariki. Tuonane wiki ijayo. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.